Jamii zetu, tujilinde, tujitunze, tuwe ni vijana bora. Wakubwa zetu waliweza, iweje leo sisi tushindwe? Kama tusijikatishe, tuongeze mwendo, tujishughulishe, uzembe tuweke kando. Kama tusijikatishe, tuongeze mwendo, tujishughulishe, uzembe tuweke kando. Mimi ni shujaa, wewe ni shujaa, tuitokomeze ngono zembe, kaswende, bye bye.
Elimu ya afya ya uzazi kwa vijana katika jamii kwa kutumia mziki na sanaa. Mradi huu ulitokana na tafiti mbalimbali zilizofanyika juu ya vijana wetu hapa kituoni. Tafiti hizo ni pamoja na ripoti ya daktari. Iligundulika kuwa asilimia 58 ya vijana wote hawakuwa na elimu ya kutosha.
Tumekuwa na kituo cha huduma ya mtoto ambacho kilianza muda mrefu uliopita, na kwa siku hii ya leo tulikuwa na shughuli kubwa ya kuweza kuhitimisha mradi wa Kijana Jitambue Challenge, lakini pia kuzindua vikundi vingine vya vijana 15 kutoka vituo 15 vya huduma ya mtoto, ambapo kila kituo kutakuwa na vijana 10. Na leo tumeweza kuzindua ili ile elimu ambayo tumekuwa na kikundi hapa ikiitekeleza ipate kuendelezwa na vile vikundi 15 chenye kusudi la kuhamasisha vijana kujiepusha na ngono zembe ni pamoja na matumizi mabaya ya madawa na vitendo viovu, lakini pia kwa njia hiyo wapate kuwa na tabia ya kuweza sasa kuwaelimisha vijana wenzao, na watakuwa wanafanya hivyo kwa njia ya uchoraji na uimbaji. Tunaamini kwamba kupitia uimbaji wengi watavutiwa, maana kizazi kilichopo leo wengi wanapenda mziki. Utaona hata vijana wanatembea na miziki wakisikiliza nyimbo mbalimbali. Sasa tukaona kwa njia ya kupeleka ujumbe kwa nyimbo tunaweza tukatawanya zaidi elimu hiyo kwa vijana. Lakini pia kwa njia ya uchoraji, uchoraji wetu tumeweka kwenye vikoi. Kuna watu watanunua vikoi na kuvaa, na hizo picha na maandiko yataendelea kuwaonyesha watu na watajifunza.